Sakata la mchezaji wa zamani wa Young Africans Feisal Salum Feitoto limesogezwa mbele tena. Marejeo ya kesi baina ya Feisal Salum na klabu ya Young Africans yatafanyika tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 badala ya tarehe 27 ya mwezi wa pili ya mwaka huu kama ambavyo zilielezwa pande zote mbili, sababu ikiwa ni kutotimia kwa akidi ya wajumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Awali kamati hiyo ilikuwa ikutane tarehe 15 mwezi wa pili ya mwaka 2023 kabla ya mabadiliko hayo ya tarehe kufanyika mara mbili. Ninajua pia kuwa Young Africans ilimwandikia Feitoto barua ya kumtaka kurudi mazoezini kabla ya Januari 15. Sasa ngoja nikupitisha hapa kwenye barua hizi ambazo zimeweza kutufikia hapa, ambapo tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2023 barua kutokea kwa Feisal Salum Feitoto aliandikiwa wito wa kuhudhuria mapitio ya shauri lako dhidi ya Young Africans Sports Club.
Ndio.
Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF inatarajia kukutana tarehe 2 ya mwezi wa tatu siku ya Jumatatu katika kambi za shirikisho katika kumbi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania saa 4 asubuhi. Pamoja na mambo mengine, itasikiliza maombi ya mapitio kwa maana ya review shauri la mchezaji Feisal Salum Abdallah. Awali tarehe ilikuwa tarehe 27 ya mwezi wa pili ya mwaka huu, ila kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo ya baadhi ya wajumbe wa kamati, hivyo imesogeza mbele hadi tarehe 2 ya mwezi wa tatu ya mwaka huu saa 4 asubuhi siku ya Alhamis. Utanihakikishia vizuri Kimwaga, tarehe 2 mwezi wa tatu itakuwa Jumatatu ama itakuwa ni siku gani hapo? Utanisaidia hapo. Hivyo basi unatakiwa kufika kwa shauri husika bila kukosa, na wito huu ni wa mwisho na uthibitisho kuwa umepata taarifa ya wito huu, hivyo kamati ina haki ya kufanya uamuzi. Nategemea utafika kwa muda mwafaka na TFF haitahusika na gharama za shauri hili. Wako katika maendeleo ya mpira. Taarifa hiyo kutokea ndani ya klabu ya kutokea kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kwenda kwa Feisal Salum ambayo iliandikwa tarehe 20 ya mwezi wa pili. Sawa eh?
Ndio.
Barua nyingine ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa pili ya mwaka huu, ilikuwa ni wito wa kuhudhuria mapitio ya shauri lako dhidi ya Young Africans Sports Club. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF inatarajia kukutana tarehe 27 mwezi wa pili siku ya Jumatatu katika kumbi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania saa 4 asubuhi. Pamoja na mambo mengine, itasikiliza maombi ya mapitio kwa maana ya review shauri la mchezaji Feisal Salum Abdallah. Awali tarehe ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa pili, ila kutokana na sababu za wajumbe kupatikana wote, kamati imesogeza mbele hadi tarehe 27 ya mwezi wa pili saa 4 asubuhi siku ya Jumatatu. Hivyo basi unatakiwa kufika kwa shauri husika bila kukosa, na wito huu ni wa mwisho, uthibitisho kuwa umepata taarifa hii ya wito, hivyo kamati ina haki ya kufanya uamuzi. Hii ni barua ya ngapi? Ya pili kuhusiana na kuhudhuria mapitio shauri la Feisal Salum kwa maana ya review.
Pili hiyo ya pili.
Barua nyingine iliandikwa tarehe 10 ya mwezi wa pili, ambapo hii barua kutokea kwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF ilikuwa inatarajia kukutana tarehe 15 ya mwezi wa pili siku ya Jumatatu katika kumbi za shirikisho kama ambavyo barua nyingine zinaeleza. Sawa bana eh?
Ndio.
Lakini kuna barua tarehe 13 Januari mwaka 2023 kutokea ndani ya klabu ya Young Africans iliandikwa kwenda kwa Feisal Salum ikimhitaji Feisal kuripoti katika kiwanja cha mazoezi kwa maana ya reporting to the training ndani ya klabu ya soka Young Africans, ambako hii ni barua iliandikwa kutokea kwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans ikielekezwa kwenda